Wa OTUMAI TV, siku ingine njema ambayo tuko hapa tumetua kwa sababu ya kuletea kipindi upendacho, kipindi cha Mambo Hubadilika. Bila shaka niko na mwenzangu na yupo hapa hapa na tunakuletea kipindi hiki. Ni mimi wako Vincent Maizi nikiwa na mwenzangu
Francis Misigo.
Naam, Francis Misigo, karibu sana na ukamsalamia mtazamaji.
Naam, barabara kabisa. Mimi kwa majina kwa mara nyingine tena ni Francis Misigo, na bila shaka siku ya leo tuko na topic yetu. Bila shaka moja kwa moja siku ya leo niliweza kutembea pale sokoni. Nilikuwa nimeenda kununua vitu moja mbili tatu. Bila shaka nilipoinama pale, kitu cha kushangaza kumuuliza yule mama, bila shaka mama ama madhe, unauza aje hii matunda? Bila shaka yule mama alinijibu, ilinipiga ile buto yenye nilitoka nayo hapo. Hey, niliambiwa kwamba mama yuko wapi hapa? Bila shaka. So sasa nikashindwa kwamba na huyu mama ukimwangalia umri wake ni umri wa makamo kuanzia mwaka 45 kwenda juu. So nikashindwa kwamba kwa nini yule mama aliniambia hivyo. So alafu pia vile vile walikuwa wengi. Nilipomuuliza mama,
Ni mama gani hao? Mama mboga au mama ulikuwa umeenda soko wewe?
Mama wa soko, mama wa soko, Yes, kwenda kununua matunda matunda Kabisa.
Ulikuwa umeenda kufanya shopping pale sokoni. Okay.
Naam. So huyo mama alinipiga butwa, manake yale majibu alionipa sikuweza kujibu tena mara nyingine.
Kwa uzuri ama kwa vita ama kwa ubaya?
Kwa ghadhabu. Yes.
Kama mwenye umemkosea.
Kama mwenye nimemkosea.
Ni kama ulikuwa umemkosea yeye.
Bila shaka hilo jina kuitwa mama.
Oh, makosa yako ulimuita mama.
Yes.
Na saa zingine angependa kuitwa mama.
Angependa kuitwa mama. Na bila shaka ni mama, manake ni mtu umri wake unakadiria miaka 45 kwenda juu. So sijui anastahili kuitwa nani.
Sasa unasema wakaungana kabisa kukufokea na kukudhulumu kabisa kimaneno. Makosa yako ni yapi?
Kabisa, kabisa.
Makosa yako ni kwamba umemuita mama.
Nimemuita mama.
Na hafai yeye mwenyewe anajihisi ya kwamba hafai kuitwa mama.
Aswa. Sasa ndio ndiposa mimi nikashindwa kuelewa lengo lake lilikuwa lengo lipi?
Sasa unasema kwa ufupi kilikulamba. Vijana wa sasa wanasema kilikulamba pale sokoni.
Kabisa, kiliniramba.
Wanasema kimekuramba.
Kweli. Nilipigwa na butwa bila shaka, nikaaibika, lakini kwa sababu ya ile kujipiga konde kama mwanaume, nikasema tupilia mbali.
Okay.
Na nikaondokea. Lakini yule mama alinipa maneno kweli. So nikabaki nikitafakari hayo. Yes.
Okay.
Nikajiuliza mbona hataki kuitwa mama? Na ni mama mtu mzima tu.
Ni mama, tuseme ni mama.
Yes, kabisa.
Yaani ni mama ya watu.
Ni mama ya watu.
Okay.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo yale ambayo ilimtokea Bwana Miziko, na nafikiri hiyo ndio mjadala wetu wa leo, ama ndio kipindi chetu cha leo kuhusu mambo hubadilika.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri vile ilivyompata ndivyo ilivyo kwa ulimwengu wa sasa, ambapo kutoka ulimwengu ambao ulipita mpaka kukuja katika ulimwengu wa sasa. Yaani Miziko anaeleza kwamba alienda pale sokoni na yeye alienda tu kwa roho safi kununua bidhaa vyake ambavyo vilimpeleka pale.
Aswa.
Lakini kusema tu mama wauzaji ama madhe, hilo jina liliwaudhi sana wale wa mama, na karibu kidogo wangekufamia na hata wangekupiga pale na ungekosa msaidizi.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kweli. Kabisa.
Kwa hivyo nataka tuanzie pale pale tu mpenzi mtazamaji, kuhusu leo kumeharibika wapi ya kwamba wamama hawataki kuitwa wamama.
Naam. Kweli.
Sababu kweli bila shaka kuanzia miaka 30 na kitu ama tuseme mtu akishazaa yeye ni mama mtu tayari.
Kweli.
So nafikiri hilo ni jina la heshima.
Kabisa.
Sijui ni kwa nini linaleta kadhabu katika mioyo ya wamama, lakini tunaenda kuchambulia leo kuhusu wamama kukataa kuitwa wamama, wamama wakubwa ama wamama wazee wanataka waitwe warembo.
Warembo.
Ukimuita
Hilo by the way, hata kwanza unajua niliona pale walikuwa wanaitana, nilipigwa na butwa manake kwa katika ile hali yangu ya kupita pita hapo karibu nikaanza kusikia wanaitana, wengine wanamwambia rembo ni nini hiyo, ni nini hiyo imetokea, ni nini hiyo?
Yes.
Kumbe katika hiyo hali hilo ndilo jina lake.
Bila shaka leo ulimwengu wa sasa umebadilika sana.
Yes. Naam.
Wamama wazee wanataka waitwe warembo, na ndio sababu naona tayari tutakuchambulia tuone ni sababu gani na ni kwa nini kulifikia pale.
Kabisa.
Vile vile pia tena wanaume wazee wengi pia mimi nimekutana na waguga tu ambao ukimwita kuka ama mzee unasikia hata kujibu mzee ni wewe, na mtakosana na yeye, na ni serious, sio ati anacheza ama Anafanya mzaha pale, mtakosana vibaya sana.
Naam. Mzee ni wewe. Kweli.
Sasa wazee hawataki kuitwa wazee, na hata vile vile vijana ama watoto, ukimuita mama ama ukimuita mzee pia tena anakataa.
Wazee. Vijana. Vijana. Naam.
Sasa leo tutaka tuchambue, tujue wapi kuliharibika na ni wapi mabadiliko yalipatikana ya kwamba watu hawataki kuridhika vile walivyo. Sijui tuanze tu moja moja pale kwa sababu ya manufaa na faida ya mtazamaji wetu wa OTUMAI TV ndani ya kipindi cha Mambo Hubadilika.
Mambo Hubadilika.
Sasa tukianzia pale, wewe waonaje ama ulihisi vipi ama ulifanya uchambuzi wako ukaona ni nini kiliyopelekea kabisa wamama ama kinachopelekea wamama wasiitwe wamama? Tukitoa mfano kwa wale ambao yule ambaye alikufokea kabisa na kukudhulumu kwa maneno makali kwa sababu umemuita mama, unahisi ni vipi? Ni nini kilicho ndani mwake kinachochangia hao hivyo?
Okay, bila shaka mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, hayo hayo unayoyasikia huyo mama, mimi nahisi kwamba ama kulingana na vile mimi niliweza kumtafsiri huyu mama, kuna yale mambo ambayo hakuyafanya akiwa katika umri wake ule wa urembo ama wa usichana.
Yes.
Sasa anataka kuficha, anataka atekeleze saizi akiwa katika umri ambao umekomaa. Bila shaka unamkuta kwamba bado anataka vijana wadogo. Yes. Na hizi hiyo hayo ni maoni yangu eh.
Kwa njia nyingine ni kama angekumezea, aliona wewe ni rika yake tu, hata ikiwezekana akumezea, alikuwa anakumezea.
Ama kwa njia nyingine vile Ah, bila shaka sijui okay, maybe labda sijui. Lakini sasa pengine ndio.
Yeah, ndio ifanyika leo hivi. Yeah.
Yeah, so sasa kulingana na vile jinsi alivyoonyesha taswira yake, bila shaka alikuwa na mawazo mengine ambayo hayakupendeza.
Yeah, ni vile umesema ni kweli.
Naam.
Leo wale wamama wazee, ukitaka mwelewana naye mwite ni aje mrembo ama vipi madam.
Naam.
Sasa atakuhudumia vizuri, kama ni pale hotelini ama pale sokoni, atakuhudumia vizuri kwa sababu anahisi bado yupo vijana wa sasa yupo sokoni. Sasa tukianza katika utafsiri wako ni kwamba huu mama huenda ni single lady. Yaani tuseme tu kwa mtazamo, sababu ni kama bado yupo sokoni anatafuta.
Sielewi, sijui maanake. Kabisa.
Sasa nakuunga mkono kabisa.
Maybe.
Katika maisha ya mwanadamu kuna mambo ukichelewa kufanya, kuna mambo ukichelewa kufanya unabaki kujutia na unabaki kujilinganisha na nafasi iliyopita.
Kabisa.
Unanipata? Na nafikiri mtazamaji anatupata vizuri sana.
Yes.
Yaani maanisha katika maisha ya mwanadamu yamegawa mara tatu.
Kweli.
Kuna utoto, yaani tuseme asubuhi, hiyo ni utoto sasa.
Asubuhi. Ambayo ni asubuhi. Kabisa.
Sasa huyu mtoto na ukiwa katika utoto lazima urizike na ukae kama mtoto.
Alafu mchana. Naam. Kabisa.
Lakini usiporidhika na ukae kama mtoto, sasa utatamani ukue mzee ama ukue mama. Umeelewa?
Kabisa.
Alafu mchana sasa ni huyo mwanaume sasa, yaani kijana sasa.
Kijana barobaro.
Kijana, yaani hiyo ni, tuseme inaanza miaka 18. Yaani 18 nimeigawa tu kwa sababu ndio wakati mtu anaanza kujitegemea.
Anaanza kujitambua yani.
Katika nchi yetu ya Kenya wanasema sasa ameshika kitambulisho, anaweza akashtakiwa akifanya makosa na anaweza akajitetea yeye mwenyewe.
Kujitambua. Kabisa.
Sasa maisha inaanzia pale, hapo ni maisha ya mchana. Tukifika miaka ambayo umesema 35 ama 40, sasa kuanzia 40 jioni imeanza kufika sasa.
Jioni. Kabisa.
Sasa kama kuna vitu hakufanya wakati wa mchana, tayari anaanza
Kujihisi kwamba amechelewa.
kujihisi ya kwamba yani ya anaanza kuona kana kwamba amechelewa na anaanza kuona ni kana kwamba dunia impendi ama hayuko sawa.
Kabisa.
Sasa tunafaa tufundishane nini kulingana na hayo ambayo umeyapata ama yale ambayo yanaendelea kwa ulimwengu wa sasa.
Bila shaka mimi okay, nikijaribu kutazamia mtazamo wangu pale kale, wale wa kale walikuwa na heshima zao, manake walikuwa wametii, na bila shaka ile heshima yao, bila shaka ungeweza kumpita bila kumuita mama, na ukimuita mama anafurahi, na ndiposa hili jina lilianzia kule kule enzi zile za kale, manake jina mama sisi tumezaliwa tumelipata lipo. Sasa huyu imefika umri huu ambao umri sasa ndiye amegundua kwamba umri umemwacha, ndiposa kwamba wakati unamuita mama anahisi kwamba wewe unamdunisha ama unamzeesha, na ambapo kwamba yeye bado anajihisi ile yale ambayo hakuyatenda wakati huo, sasa ndio wakati wake mwafaka, angali na nafasi ya kuweza kuyatekeleza.
Angali na nafasi ya kufanya.
Yes, bila shaka tunakuta hata pia wale ambao wako katika ndoa zao, Haya wanajaribu kuyafanya ili waweze kufanya nini? Waweze kupata vijana. Yes. Waweze kuwaburudisha.
Na hapo tuelekea mahali pabaya kabisa.
Kabisa.
Sababu tumesema kwamba hilo jina ni la heshima.
Kweli.
Unajua unapomwita mama ni sababu yeye umemheshimu. Yaani anakushinda na umri.
Kweli kabisa. Kabisa.
Na vile tulisema kitambo tulifundishwa kwamba mtu yote aliyokushinda na umri ni mzazi wako.
Huyo ni mzazi wako.
Sasa unafaa kama ni mama ama ni wa kike unafaa kumuita mama.
Mama.
Na umpe zile heshima za mama.
Kweli.
Lakini kweli kabisa mambo yamebadilika kwa sababu ya kwamba wamama hawataki kukubali ya kwamba wamezeeka.
Kabisa.
Sasa sababu hilo limetokea kwamba mpaka wale wamama unapata wanakosewa heshima na vijana, ama wao wanakosea vijana Heshima.
heshima. Naam.
Na hiyo ambapo tunaelekea ulimwengu mbaya kabisa, na ndio sababu tumeleta kipindi cha Mambo Hubadilika ili tuelimishane na pia tujue ni wapi kuliharibika.
Mambo Hubadilika
Sasa tunaona kwamba tumepitisha kwamba wakati mtu amepita wakati wake, kwa mfano alikuwa kijana na hakumaliza ujana wote, na sasa mambo ikaenda vile ilivyoenda. Sasa bado akiwa katika uzee bado anataka kufanya ujana, yaani anataka acheze na vijana, anataka aongee kama vijana vile wanaongea ambapo hivyo ni kinyume kabisa na maadili na utaratibu za heshima zake.
Kabisa.
Ndio sababu unapata mama mzee vile umesema miaka 45 ama miaka 50 anavaa nguo ambayo haistahili, ambapo haileti picha iliyo nzuri.
Haistahili.
Huyu mama bila shaka hata anaweza kuwa ako na mkwe, lakini sasa sababu ya mavazi, sababu ya ile akili zake zimemuonesha angali msichana, inamharibia. So tunaona mabadiliko ilianza ya kwamba wakati watu walikosa kujiheshimu na kutoridhika vile walivyo, si ndio?
Kabisa.
Sasa tuone wanafaa wafanye namna gani, sababu tunasema ukichelewa ni hatari kwako, lakini unafaa ufanyaje kama umechelewa? Tuseme sasa kama ni wewe sasa umechelewa, kipindi fulani kikapita katika maisha yako, so lazima ukubali vile ulivyo, ama wewe unahisi aje?
Naam. Mimi nahisi hivi, kama ni mimi, kubali. Yes, kubali yamekupita, yamekupita. Yes.
Okay.
Naam. Alafu kisha ugange yajayo.
Okay.
Manake umri ukishaenda, hakuna vile utarejea. Ama wahenga wanasema kwamba maziwa yakimwagika bila shaka hayazoleki.
Hayazoleki.
So miaka imetokomea na hakuna vile itarudi ama itarejelea.
Okay. Sasa
Hakuna vile utarudi kuwa msichana. Labda ujidanganye. Yes. Ambapo hii ya saizi wewe umefika umri zaidi ya 45 kwenda juu, bado unataka uitwe mrembo. Hiyo ni kujidanganya. Yes.
Hata yule anakuita mrembo anakudanganya, na wewe mwenyewe tayari ulishajidanganya.
Anakudanganya. Kabisa. Ulishajidanganya.
So unapofurahia ukisema ai, mimi bado ni mrembo, unajidanganya, na ndio sababu na ndio unaendelea kuharibu zaidi.
Kweli kabisa. Unajidanganya. Yes.
Sababu muda bado utaendelea kusonga.
Kabisa.
Alafu tunaona tena mazingira inaharibu.
Kabisa.
Mazingira, kwa mfano kama ni mama anataka atembee na wasichana wadogo, atembee na vijana wadogo, ambapo ni vibaya kabisa. Kwa hiyo
Bila shaka ndio umesikia kwamba anajidanganya.
Anajidanganya.
Yes.
Kwa hiyo Na umri wake.
Manake inastahili atembee na umri wake. Sababu wale watoto ama ile rika ambayo anatembea nayo sio rika yake.
Akubali.
Yule mtoto anawaza tofauti. Yeye pia anawaza tofauti.
Okay.
Lakini sasa kwamba yeye sababu umri wake ule anataka ajilinganishe na hao watoto. Hao watoto wakifanya hili, yeye pia naye anataka afanane na wao. Hiyo ni kujidanganya.
Sasa tunasema kupitia mawaidha yetu hapa na kile kilichokukuta ni kwamba wamama wakubali wao ni wamama, ili watoto wao wawaheshimu, na ili tena wawe na maadili mazuri na wawe na nafasi ya kufundisha watoto wao ambapo hiyo ndio utaratibu wa kibibilia ya kwamba ukubali vile ulivyo na uridhike.
Yes. Naam. Wakubali wao ni wamama. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba shida mahali ilitokea, na tumeona kweli mtu anafaa kubali, hata kama ulichelewa, wewe kubali mahali ulipo na anza kusonga mahali pale. Sasa.